Ambavyo nilikusanua before, tuko na DWIN, tunafahamu kuhusiana na namna ambavyo yeye aliweza kumaliza mwaka jana. Naizungumzia 2023, alidondosha project ambayo inafahamika kama Mara Mwisho alongside Kelvin, and then kunako mwaka huu hapa mpya 2024 akaweza kudondosha visual. I mean amedondosha visual siku ya jana, yuko pia na Kelvin Majagi ndo genius ambaye ameweza kuhusika kunako huu hapo mchongo. But before that, miongoni mwa vitu ambavyo nimependa kufahamu kutoka kwake DWIN, kwa sababu tumepiga naye story, ni kuhusiana na the idea ya kuweza kumweka Kelvin na sio msanii mwingine kunako chorus ya hii hapa ngoma.
Yeah, so uzuri, unajua mimi studio ambao nakuwa na record mara nyingi huwa na link up sana na Kelvin, na ukiangalia ni mtu ambaye ana talent kubwa sana. So nikawa nimetaka nifanye kitu cha tofauti, nimetaka kufanya track ya tofauti, na nikaona Kevin ni mtu ambaye atafaa, kwa sababu watu wengi hawajabahatika kumsikia Kevin, hawajabahatika kusikia upande wake wa kuimba, kwa sababu watu wengi pia wanamfahamu kama rapper. So kwenye maandalizi ya hii track nikasema yeye, hii itakuwa ni chemistry nzuri, na kuna tracks nyingi ambazo tayari zipo na Kevin pia, lakini tukaona ya mara ya mwisho itakuwa vizuri watu waipate kwa ili waelewe the chemistry na waone kwamba taste ipi tunataka tuifikishe kwa watu.
Aina noma. On top of that, watu wengi pia wamekuwa na doubt sana kuhusiana na namna ambavyo DWIN anasambaza kazi zake. Imefikia point kuna watu wanadai kwamba ni kama mshikaji anabaniwa hivi, ni kama mshikaji apewi energy kubwa sana kwenye kupush kazi zake, ni kama kazi huwa zinatoka lakini mwisho wa siku zinaachwa ziweze kuflow ile organic zenyewe tu zijisukume ziweze kwenda. Vipi DWIN kuhusiana na huu hapa mchongo? Why kuna kuwa hakuna nguvu kubwa sana kwenye kupush kazi ambazo unakuwa umezitengeneza?
Yeah, so unajua kwenye tasnia yetu hii tunatamani sana tupate audience, tunatamani muziki wetu usikike ili tuweze pia kuchange maisha ya watu wengi. So huwa najitahidi sana kuhakikisha kwamba okay, kazi zangu zifikie watu. So kuna changamoto ambazo zinatokea ambazo maybe zinaweza zikaonekana kama mtu apush sana, lakini amini kila mtu anaye create kitu anatamani sana kiwafikie wahusika. So mimi naendelea ku create, naendelea kutengeneza tracks kama hivi, na natumaini watu wataona effort, watu wataona effort na itawafikia watu ambao nataka iwafikie. So yeah, as long as bado tunafanya, naamini watu nitawapata, nitawafikia watu wengi zaidi.
Haina noma bana. Hiyo ni kwa upande wa DWIN kuhusiana na the energy ambayo anaiweka kwenye kupush kazi.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembe FM TZ. Subscribe, comment, like and share.